Si kuna mzade sasa ameingia na mama. So akaingia lojo hapo hivyo 1 2 3 hapa kwa guest house. Ndio inaitwa aje hii? Urusi. Urusi hapo guest house. Mroko alikuwa amezambia Budeng kumbe anaenda ati mazishi. Kumbe tena akamtumia uradi hadi. Kwa hiyo mtumia uradi kumbe ameingia lojo. Ingia lojo kumbe juu mzade alikuwa ameshafanya mambo yake. Ai, mzade 1 2 3. Mzade alibaki ndani. Mzade anajitoa nini aje hajatoka. Tumewabeba. Tumewabeba na mzade amezoea ni kama design huyo.
Sema anaenda matanga kuba.
Umecheki. Tumewabeba dule hivi kwa nini kwa
Shangaa mpaka nini park tu pikipiki ya nyama kwanza nijionee maajabu. Sijaona vitu kama hiyo, naona tu kwa TikTok. Nimeshangaa hata nyama imechelewa. Juu ya vitu yenye nimeona leo. Noma sana. Kumbe waganga ni ukweli. Sasa hii kila mtu ajichunge na bibi ya mtu tafadhali.
Sasa hizi si tunaolewa kwa vijana wenye hatuwajui vizuri, si ndio? Tujui mtu ameoa, tujui mtu amfanya nini. But hizi vitu na mambo na dawa na za kienyeji sisi hatuzielewi, unaona? But mimi kitu yenye naweza omba youths wenzangu, ninasema tu kitu moja hivi. Wacha tukae mahali pamoja, tujue mimi niko na mtu fulani, mtu fulani hivi na hivi. Mwenzangu akiniona ajue mimi nimeolewa ama nimefanya kitu fulani hivi.
Kulingana na challenge yangu nikaingilia kazi. Lakini venye nimeona kidogo sitaki. Wacha ikae. Kama ni kurogwa unasikana.
Uongo nadhani mmejionea. Sasa huyu kijana alikuja kwangu jana muda wa saa 4 akilia ati bibi yake anamsumbua sana. Alimdanganya anaenda kwao. Amemaliza siku 3 kama hayuko nyumbani, amesema ameenda kwao. Lakini kumbe yeye hajaenda kwao, ako kwa usharati. Sasa ameniambia ati kuna mwenye alipatia namba yangu. Akasema ndio ule akamdirect alimpatia namba yangu akanipigia. Sasa mimi nikamwambia we kuja. Sasa alifika saa 4 jana asubuhi. Akanililia ati bibi yake amemsumbua kwa muda mrefu. Ati alimwambia anaenda kwao nyumbani kwa wazazi wake, lakini hakuenda. Amemaliza siku 3 kama yeye hakuna nyumbani, lakini amepiga nyumbani kwao simu, wamemwambia hayuko. Ndio mimi nikamwambia we usijali, maneno yote itakuwa sawa. We kuja tu mimi nikufanyie maneno.
Ile tu mama amenidanganya sana mpaka mimi nikaamua tu kuja kwa daktari. Ni hivyo. Lakini nimesamea, lakini aende kwao, sitaki tena kwangu. Nitachunga watoto.
Ngoja hapo, mimi nataka nicheki.